Mwanza ambako tunaelezwa kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamelaani vikali kauli za baadhi ya viongozi wa chama hicho zinazohamasisha machafuko, mvurugano pamoja na kukigawa chama hicho, hasa kipindi hiki ambacho wanajipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Innocent Alois na maelezo kamili.
Kama kuna mwana CCM anaharibu Chama cha Mapinduzi, chapeni makofi. Chapeni.
Akionekana kukerwa na mwenendo wa Chama cha Mapinduzi mkoani hapa kufuatia kile kinachodaiwa kuwa ni kuibuka kwa makundi wakati wa mchakato wa kumpata kamanda wa vijana mkoa wa Mwanza Charles Kitwanga, Sadifa Juma Hamisi, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, licha ya kulani makundi hayo, anatumia hadhara hii kuelekeza namna ya kuwawajibisha wakaidi ndani ya chama chake.
Katibu wa vijana wa mkoa, ajira yako mimi ndo ninaye kuajiri. Kama kukufukuza nitakuajiri, nitakufukuza mie ndani ya kamati tekelezaji na baraza kuu. Chapa! Nyinyi mnyeti mnahangaika nini? Shughulika, chapeni makofi basi tutakwenda polisi huko. Maadili. Lakini tunatetea chama, na niwaambie, ole wao wenye kutuwekea makundi yasiyokuwa na msingi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikisikia kuna mtu anafanya mambo haya ajabu ajabu, mkimchapa makofi mimi nitafurahi kweli kweli.
Mara baada ya kushuka jukwani, baadhi ya wanachama wa chama hicho wanajitokeza mbele ya kamera ya Azam TV na kupaza sauti zao.
Maongezi wanayoyaongelea hadharani viongozi wetu hawajengi kiamani jinsi inavyotakiwa, wanabomoa.
Tuungane kwa pamoja. Tukiingia kwenye masuala ya kupigana, nchi yetu hii itafikia pabaya, machafuko yatatokea. Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo halipendezi. Ikifikia hatua na viongozi tukawa tunaona kiongozi fulani ananyoshewa kidole anapigwa, mimi sidhani kama itajenga.
Tunapokuwa tumekoseana mkubwa na mdogo, inatakiwa tuite watu ambao wataweza kutusuluhisha, sio kule kupiga tu, tutaleta machafuko ndani ya nchi yetu.
Aidha, baada ya kukabidhiwa ngao na mkuki kama ishara ya mlinzi na kiongozi wa vijana ndani ya chama chake, Charles Kitwanga ambaye pia ni naibu waziri Wizara ya Nishati na Madini, licha ya kutoa tumaini la kupunguza umasikini kwa kuwajengea uwezo vijana, anawataka vijana kujipanga kukabiliana na kundi linalojihusisha na mauaji ya walemavu wa ngozi.
Vijana, najua mko imara. Ninatambua kabisa wauaji au wanaowafanyia vitendo visivyokuwa vya kibinadamu hawa albino wako ndani ya nyumba zetu. Na waombeni vijana, tushirikiane na serikali yetu hii iliyopo, tuhakikishe kwamba hawa watu tunawatambua.
Katika sherehe hizo zilizofanyika katika uwanja wa Amani wilayani Misungwi, zilitanguliwa na gwaride la kikosi cha ulinzi wa chama hicho Green Guard chenye vijana zaidi ya 270 waliohitimisha mafunzo yao ya ukakamavu katika kambi ya siku 4 iliyowekwa wilayani humo. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.